Nchi yetu ya Kenya haina president, bado hatujachagua president katika hii nchi, kwa sababu huwezi kuwa wewe uko kwa power, wewe ni president, unasema wewe umechaguliwa bottom up kusaidia wananchi. Madaktari wamegoma. Nimesikia Oria akisema ya kwamba, but hiyo sija confirm, nitaenda kuconfirm ndio niongee kesho. Ati Ruto amesema tutafute njia ingine ya kujisaidia. Najua hiyo, Mr. Speaker, sitakangi kuongea siasa ya porojo niweke mahali pabaya. Natakanga niongee kitu nikiwa nayo evidence. Nikienda kotini naenda na hiyo kitu kwa koti ya kwamba wewe uliongea na hii na hii na hii na ilikuwa siku fulani. Kwa hivyo leo saa 3 naenda kuconfirm kama Ruto ameongea, kesho mimi niko na yeye one on one. Ni mjibu. Saa hii siwezi mjibu. Nataka tu nijibu Nakhumicha. Unajua Mr. Speaker, huyu mama amechanganyikiwa. Na huyu mama ni kama alipata marks 202 na anaongoza wale watu walipata marks 400 and above. Unaona? Mr. Speaker, tunapoongea mambo ya daktari, mambo ya daktari, daktari si mwalimu, kwa sababu akili ya daktari na akili ya mwalimu ni tofauti. Daktari ako na akili ingine extra. Mwalimu ako tu na akili ya kusema 1 plus 1 ni 2. 2 plus 2 ni 4. Daktari anakufanyia surgery ni ya kichwa. Anapasua kichwa. Wakati Uhuru alikuwa president, wendazimu hawakuwa wengi Kenya. Saa hii Ruto ni president, wendazimu ni wengi. Mpaka mimi hata nimeshtuka nimeona Masai mwendazimu. Sijaiona Masai mwendazimu kwa maisha yangu. Leo ndio nimeona. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Nakhumicha. Nilimuona juzi alikuwa huko Vihiga akisema ya kwamba ati makateli ni wengi. Kama Nakhumicha anajua makateli, mbona asitaje hao makateli watolewe pale KEMSA? Tumeona last month watu wa KEMSA wakitembea hapa Soweto na maaskari wakivunja chemistry, ati kuna dawa anatafuta. Hiyo dawa mtu wa chemistry ameendea kule KEMSA, ama kuna mtu amesupply kule KEMSA kutoka huko ikakuja hapa Soweto. Mimi niliambia William Samoei Ruto, ama nataka niambie huyu siasa anaitwa Nakhumicha, kazi ambayo ulipewa number 1 hairuhusu upige siasa. Hiyo ndio number 1. Kazi ambayo ulipewa na bwana yako Wetangula,
We nani, order bwana, order.
wewe nani Bukusu, nyamaza.
We nani, order bwana.
Hatuwezi kuwa tunakuwa na wachawi kwa nyumba ati ni ndugu yangu. Ndugu yangu hata akiwa mwizi nitamkataza ni mwizi. Nakhumicha anaumiza Wakenya. Hatuseme ati kwa sababu ni Mluya tumfurahishe. Hiyo wewe kuja kwa media umfurahishe. But mimi niko upande wa upinzani na haki ya upinzani ni kutetea Wakenya. Mimi nafanya kazi yenye RailaOdinga angefanya. Na waombe bahati, RailaOdinga sasa anashughulika na mambo ya AU. RailaOdinga kama angekuwa na campaign, Mr. Speaker, mimi nakuhakikishia Kenya tungekuwa na maandamano 100%. Kwanza hii mambo ya mbolea serikali imetuuzia traso. Serikali ya Ruto imetengeneza traso, ikauzia Wakenya traso. Wanatwanga twanga hii mawe, wanaweka kwa gunia, wanakuuzia 3,500. Na wewe ukaapa una support Ruto na Wetangula. Ni mwendazimu wewe. Wewe ni mwendazimu. Jua huna shamba kwenu nakaa hapa Nairobi. Nairobi hawalimi. Wewe ni mchokora wewe. Sikudanganyi. Wewe ni chokora. Wewe ni chokora. Narudia, na wewe ni mwendazimu kulingana na akili yako. Mr. Speaker, hatuwezi ruhusu ujinga kwa hii bunge. Wakenya wanaumia.
Wanauziwa matrazo, alafu wajinga kama wa Bungoma wanakuja hapa kutetea Wetangula.
Wewe haulimangi, achia wakulima.
Wewe, Mr.
Mr.
Speaker.
Speaker, protect the person on the floor.
Give me time.
Mr. Nani Okanga.
Mr. Speaker, order.
Order, order, order.
Wewe, mimi ndio niko kwa floor.
Order, order, order.
Na mkiongea sana nitatoka hapa saa 2. Hakuna mahali mtanipeleka. Mr. Speaker, for information, nataka niambie huyu sijui ni Mbukusu ama ni Mteso. Nataka nikwambie, mimi kwa ukulima huwezi nishinda. Ukulima, mimi mwenyewe ni shamba.
Umenunua mbolea 3500
Mimi mwenyewe.
Order, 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 order.
kama ni hearsay.
Okanga, order kwanza. Order, order. Mr. Nani Parani Shifra, can we get guidance from you, please?
Thank you. Thank you, Mr. Speaker. Number one, this is an honorable floor.
Yes.
Comrades power. Do we have Sergeant Attack?
In fact, they are not even here.
So, you see, don't, Mr. Speaker, through your prerogatives and power, may you order Sergeant Atam to deal with any heckler here. To deal with them, Kakafurias, number one. Number two, beat them. Mr. Speaker, we are ready to be answerable in the court of law. This is a respected member on the floor. It's the spokesperson. We have the speaker here to moderate the debate. In fact, speaker should moderate the tempo of the debate. Who are you to heckle? Who are you to be a goon? Who are you to be a lampoon and a caricature?
Mr. Okanga.
So wacha ni summarize.
Order, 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 Mr. Okanga. Mr. Okanga, order, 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 order. Order, order, order. Through powers vested on me, I will instruct all Sergeant at Arms, whoever talks before I give him chance, you will be taken outside the parliament through powers vested on me. So I beg anybody who will come here to speak, please kindly shut up your mouth, or if you don't want, disappear from this ground. Okanga, continue.
Thank you, Mr. Speaker. Nataka ni summarize kwa kusema ya kwamba nchi yetu ya Kenya saa hii watu madaktari wamesema Monday wako kwa mapumziko, kumaanisha Tuesday wanarudi kwa kiwanja. Na sisi tulikuwa tunafanya maandamano, wanasema ya kwamba watu wa sufuria wanaharibu mali. Kumbe Mr. Speaker, tulikuwa tunatetea Wakenya. RailaOdinga mahali huko, tulia tu, relax, ona kivumbi watu wakicheza, kwa sababu mimi naamini kama baba angekuwa ashughuliki na mambo ya AU, hii mambo ya madaktari na hii mambo ya turazo ya mbolea, walai Ruto angekuwa ametii. Ruto angekuwa ameitisha mkutano ya faragani kuongea madaktari warudi kazi. RailaOdinga ni simba, RailaOdinga ni chui, RailaOdinga ni kondoo ile iko na pembe inagonga ng'ombe kubwa inakufa. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Nakhumicha, wewe ni Mluya na mimi sitakufurahisha kwa sababu wewe ulipata marks hata 101, nimekuweka 200, nimekosea. Ni kama ulipata 101 na unaongoza. Unajua Mr. Speaker, daktari, school fees ya daktari peke yake, school fees inanunua shamba eka 5. School fees tu hiyo ni shamba eka 5 hujajenga. Na daktari anaenda kusoma miaka 6 ndio uhitimu kuwa daktari, 6 years. Alafu mtu ameenda amesomea agriculture mwaka moja, anakuja kucontrol mtu mwenye amekaa kwa shule miaka 6 akisomea udaktari. Mtu ambaye anaweza kufanyia surgery ndio unacheza na yeye. Mimi naomba Mungu siku moja pea Nakhumicha magonjwa ya hali mbaya mbaya, akuwa hali mahututi, tuone daktari mgani atamjibu. Nikisummarize Mr. Speaker, hawa makateli Nakhumicha anasema hawatibiwa hapa Kenya. Magonjwa ikiwalemea, unasikia ameenda India, unasikia ameenda sijui Tanzania, sijui ameenda Tanzania. Sisi masikini wa hapa chini ndio tunaumia saa hii, na wale wako na watoto ndio wanaumia saa hii. Mr. Speaker, ukisikia mtu akisema Nakhumicha ni Mluya, ana mtoto, ajui maana ya baba ni nini, lakini yule mtu anaita baba kwa nyumba na mtoto wake amegonjeka kwa hii maandamano, ndiye anajua ubaya wa hiyo maandamano na uzuri wa maandamano. Mwisho, Nataka niambie Mr. Speaker, wewe sasa Speaker, sitamaliza juu ya hapa.
Order, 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 order. Order, endelea, continue.
Mr. Speaker, nataka niambie Waluhya, hiyo haiko kwa mada, lakini utaniruhusu kwa sababu mimi ni sauti ya Mluhya nikiwa kwa hii floor. Nataka niambie viongozi wetu wa Western, tuanze na Eugene Wamalwa, George Wajackoyah, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Mr. Mudavadi, Wetangula akiwa hapo ndani, kwa sababu hao wote ni vinara Western. Nataka kuwashauri mimi kama kijana mdogo ambaye sijaenda shule na Wetangula ni lawyer, wamesema mimi sijasoma, nikiongea mnasemanga sijasoma, but mimi nataka kuadvise namna hii, wakitaka sisi Waluhya wa hapa chini tuungane, hao viongozi nimetaja wakae kwa rumu moja, wavunje hizo vyama zote ziko Western, wachague kinara mmoja yule ako na nguvu, watembee kwa hizo kaunti zote wakiuza mwenzao, Waluhya tukue intact. Lakini hii mambo ya Wetangula kukuja kudictate Waluhya na anaongoza kaunti moja ya Bungoma, that is a stupid. And Mr. Speaker, for information, Mr. Wetangula is a dictator. Kwa sababu gani? Musalia Mudavadi, bwana, nimeomba speaker, nimeomba speaker niongee kidogo, niwapee nafasi.
Order, order, order. Wait, continue, continue.
Nuru. Mr. Speaker, nilikuwa nasema hivi. Bwana, unapoteza point yangu bwana. Si utakuja uongee. Umefura hapa makende kama ya ndovu hapa, unatupigia kelele hapa. Mr. Speaker, nilikuwa nasema hivi. Wetangula ni dikteta. Kwa sababu gani? Sheria ya Kenya inasema huwezi kuwa spika na unasimamia pia chama. Mudavadi wakati amepewa kazi amechagua mtu Mombasa ndio anaongoza hiyo ANC. Wetangula amekatalia kwa kiti ya Ford Kenya kwa sababu yeye ni dikteta. Nataka niambie Wetangula, 2027 nyinyi ni wazee, muende nyumbani. Wetangula na Mudavadi mumetumia Waluhya kama tishu, na imefika wakati muende nyumbani, Waluhya wapate nafasi.
Thank you, thank you. Mr. Songa Songa.